Tumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo Alhamisi tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Seneta wa kaunti ya Kakamega Daktari Boni Khalwale ameikashifu serikali ya Rais William Ruto kwa kulegea katika utendakazi wa kulinda na kuheshimu haki za wananchi. Hii ni kufuatia vifo vya kiholela vinavyoshuhudiwa nchini kutoka kwa baadhi ya maafisa wa polisi ambao sasa wamekiuka jukumu la kuwalinda wananchi. Khalwale aliyasema hayo akirejelea kisa cha hivi majuzi cha aliyekuwa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang aliyeuawa kizuizini na maafisa wa polisi, akisisitiza kuhusu kujiondoa ofisini kabisa kwa naibu inspekta jenerali Eliud Lagat. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatufungulia taarifa zetu za wikendi na habari hiyo.
Seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale ametoa wito wa kukamatwa kwa haraka kwa naibu wa jenerali Eliud Lagat kufuatia kifo cha kutisha cha mwalimu Albert Ojwang ambaye pia alikuwa mwanablogu. Seneta huyo akitaja kile anachokisema kama matumizi mabaya ya madaraka na akitaka uwajibikaji wa haraka, akisisitiza kwamba hakuna mtu bila kujali kiwango ataenda kinyume cha sheria na kusazwa baada ya kujihusisha na uhalifu.
Kenya iko vibaya sana. Tumefika mahali penye sasa watu wanauawa na polisi. It can never be worse kwamba wewe ushikwe kwa sababu umepatikana na makosa fulani, na ukifika huko Malinya upate maafa kwa sababu polisi wamekuua. Ndio ningependa kuzungumza nyumbani mara ya kwanza tangu mauaji ya watoto ianze. I want to appeal to the president. He must be firm. Asikubali police officer yeyote kuua mshukiwa. Kitu inaitwa extrajudicial killings must end. Mumeona kwa runinga wakati kijana mdogo mwalimu wetu anaitwa Albert Ojwang kutoka Homa Bay alipobebwa kutoka nyumbani, kutoka kwa mikono ya bibi yake na wazazi, wakapeleka Nairobi, akauawa. Na mtu mwenye anashukiwa ni Deputy Inspector General, yani muundu namba 2 Mkenya, ndio anashukiwa. Mliona nikisukuma kwamba huyo mtu mpaka atolee kwa ofisi. Ametoka hajatoka? Ndio hiyo ukweli ninazungumza leo kwamba President Ruto, kutokana na ile kujiondoa ya Deputy Inspector of Police, that is not enough. Yeye kujiondoa is not enough. Kuna mambo mawili tunataka tusikie majibu. Kitu ya kwanza ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Mwalimu alikuwa ameandika kwamba huyu DIG alikuwa amekusanya pesa, anakusanya kupitia kwa mapolice officers, nendeni mtoe huko, mtoe huku, mtoe huko, akafikisha shilingi milioni 364, 364 million, akaenda Dubai akanunua nyumba huko ya kifahari. Kijana alikuwa ameandika. Tunataka hiyo nyumba, DIG ukishtakiwa iuzwe, Hiyo pesa irudishiwe Wakenya, sio pesa yako. That we demand.
Katika suala la elimu, seneta amerai kuoanisha na kurudia fedha za basari zilizotolewa na kaunti, wabunge na wawakilishi wadi kwa mfumo ulioratibiwa ili kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatumika kwa ufanisi kusaidia na kufanikisha lengo la elimu ya bure na inayopatikana kwa wote.
Sisi kama viongozi wa kongwe katika seneti tumeamua na tunasukuma na lazima tufaulu kwamba maneno ya basari itoke kwa mkono ya governor, itoke kwa mkono ya MCA, itoke kwa mkono ya MP, hata presidential fund basari tutoe. Hii pesa yote iwekwe pamoja, irudi Ministry of Education, masomo ya bure irudi vile Kibaki alikuwa anatupatia watoto wetu masomo ya bure, kwa sababu bursary is selective. We want education to be free, and I want to appeal to President William Ruto ambaye ni rafiki yangu kwamba jibu ni hiyo hiyo yenye unasikia katika seneti kwamba tuondoe basari, pesa yote irudi wizara. Tunataka education to be free kutoka primary mpaka secondary school.
Michael Sifuna, Pendo TV, kaunti ya Kakamega.
Na tukisonga mbele ni kwamba kutokana na kukithiri kwa visa vya uraibu wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana, shirika la kupambana na mihadarati nchini NACADA limeanzisha mchakato wa kushirikiana na makanisa kuwaleta vijana walioathirika na dawa hizo pamoja ili kushauriwa kwa lengo la kuasi dawa hizo hatari. Na kulingana na NACADA, mbinu hiyo ndiyo ya kipekee itakayowasaidia kupunguza msongamano katika vituo mbalimbali vya kurekebisha tabia kote nchini.
Na kitu mbaya na bangi, ikishakwambia ni wewe na kujia ama naendea mtu fulani, nitamwendea.
Except there is a challenge that they are already in it, and there is a way. We, who is a community, can give them a platform.
We give them hope through these projects of making soaps and making these new jikos so that they can have something to do and to make them busy.
This is a method of reintegrating them back to the society. And many of them are doing very well. So for those that do not have a job, they are able to do small, small activities.
Na tukisonga mbele ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametetea maafisa wa polisi dhidi ya lawama za jumla baada ya mauaji ya mwalimu Albert Ojwang na kujeruhiwa kwa mchuuzi wa barakoa jijini Nairobi. Akirejelea matukio ya hivi majuzi ambapo baadhi ya maafisa wa polisi wamekuwa wakikiuka maadili ya huduma ya polisi na hata kikatiba na kusababisha vifo na hata ulemavu kwa Wakenya wasio na hatia. Wetangula amesema kuwa maafisa wengi ni waaminifu, waadilifu na wanaheshimu sheria kwa kujitolea kuhudumia Wakenya na hivyo wanapasa kuheshimiwa bali sio kubebeshwa msalaba na wachache ambao wanakiuka sheria.
We can't use an incident of one policeman to condemn the entire police force. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha tuko na amani. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha yale Mama Jerusha amelia hapa ya kuiba ng'ombe inazuiwa. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha wakorofi hawahangaishi akina mama usiku waweze kuishi maisha ya amani.
I want to thank our security system ya Nyamira County kwa kuwa watu wanyenyekevu, watu mnatii sheria, watu mnashirikiana na wananchi na watu mnatusaidia kukabiliana na uhalifu.
Na mtazamaji, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU ikishirikiana na shirika la Kiafrika la miungano ya vyama vya wafanyikazi ITUC Africa zimeiomba serikali za mataifa ya Afrika kupitia Umoja wa Afrika AU kuwahusisha wafanyikazi katika utekelezwaji wa ushirikiano wa kibiashara wa mataifa ya Kiafrika maarufu African Continental Free Trade. Wito huo umetolewa baada ya majadiliano ya siku 3 jijini Nairobi, ambapo pia miungano hiyo imeiomba serikali hizo za Afrika kushirikiana katika kusawazisha na kurahisisha usafiri wa wafanyikazi ndani na nje ya mataifa ya Afrika.
Workers are central to trade facilitation. They are the wheels of production and distribution in the entire supply chain. Therefore, the rules of engagement essential to the success of ACFTA cannot be overstated, disregarded, or minimized. In light of the opportunities and risks associated with ACFTA, we make the following key demands. 1, inclusion of trade unions. ACFTA member states should include trade unions in national implementation committees to ensure that social dialogue can inform, deepen, and benefit the ACFTA national policies and practices. Number 2, support informal cross-border trade. ACFTA member states must promote trade facilitation through simplified trade regimes that benefit informal cross-border traders, the majority of whom are women.
We are advocating for the implementation of the open sky. If Africa effectively implements the open sky policy, the prices of ticketing will come down and we can move with more with ease, not just even the cost. It's about even the time of travel. Where sometimes it takes me from West Africa to come to East Africa almost 2 days. Why shouldn't I do it in real time?
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu vya runinga ya Pendo tunapojiandaa hapo kesho kukuletea makala ya wikendi. Usiku mwema.